Habari za leo rafiki, hongera na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kujenga, kupata maarifa sahihi, kutumia maarifa haya kwenye kuwa bora zaidi na kupata mafanikio ambayo ni makubwa. Karibu kwenye kipindi cha leo ambako naenda kuzungumza nawe kuhusu kitu tunakiita wateja kutoka kuzimu. Wateja kutoka kuzimu. Wengine wanasema customer from hell. Sasa tunapofanya biashara tuonyeshe kauli kwamba mteja ni mfalme, mpe mteja anachokitaka, mteja mjali na mambo mengine mengi. Tunafundisha sana mambo, sisi tunafundisha. Lakini wateja wote hawafanani. Kuna wateja ambao hiyo ni biashara yako mpaka unafurahi. Yaani ukimwambia bei ya kitu anaelewa, ukimweleza kitu anaelewa, ukimshawishi. Na unasema nikiwa na wateja kama hawa, bwana nishatoboa kimaisha. Alafu kuna wateja sasa ambao akija watamani hata ufunge duka kwa muda au utafute mtu akae pale. Kwa sababu unajua chochote unachomwambia kitatokea shida, haelewi, anataka punguzo, hakulipi, anakurusha, anakutukana, anakuchukulia kama wewe ni kama una, yaani pale anakuja kama kukusaidia na vingine vingi. Rafiki, kadiri kama tunafundisha kwamba wajali wateja wako na wawape huduma ambazo ni bora sana, lakini hauwezi kuwahudumia wateja wa aina yote, hata kama wana fedha. Kuna wateja ambao inabidi waambie sasa, ndugu yangu, tumeishia huduma yetu hapa, unaweza ukaendelea na mambo mengine. Naomba kwa sababu kuna wateja ambao wanatumia rasilimali za biashara vibaya, wanakusumbua sana kiasi kwamba washindwa kupeleka nguvu zako kwa wateja wachache. Shirika moja la ndege nchini Marekani iliwahi kufanya utafiti kuangalia aina ya wateja ambao wanao na ambao wanakuwa wanatumia rasilimali za kampuni sana, ambao wanapiga simu sana kulalamika, ambao wanataka kurudishiwa hela zao, ambao yaani wanatumia wanakuwa na mchakato mrefu kwa kuwahudumia. Wakagundua ni asilimia kama 20 tu ya wateja wana shida hiyo. Asilimia 80 wanafurahia kabisa huduma wanaipata na mambo yanakwenda vizuri. Walichofanya shirika liliandika barua kwa wale wateja ambao hawatafanya nao, kwamba bana, tunashukuru tumefanya biashara nayo kwa muda mrefu, lakini kuanzia sasa hawataweza kuhudumia tena, tunawatakia kila la heri, tunapata huduma sehemu nyingine. Wale wateja wakaandamana, watu wakashangaa, biashara inakataje, wateja wanaleta fedha, inakuwaje? Lakini walichokipiga hesabu ni kwamba kama wataendelea kuwahudumia wale wateja wachache, watashindwa kutoa huduma bora kwa wale wateja ambao ni bora na wateja ambao ni wazuri, ambao ni wengi zaidi. Kwa kwenye biashara yako jitathmini, ni wateja wangapi wengi ambao wanafurahia huduma yako, wanakujali, wako tayari kununua, wako tayari hawakusumbui, yani unajisikia vizuri kwa hudumia. Alafu ni wateja wangapi ambao yani ukionana nao yani unakosa amani kwenye biashara yako. Sasa ni wachache sana ambao wanaleta hii shida. Sasa hata kama unanunua, hata kama unakulipa, lakini uwezo wa wewe kujenga biashara ambayo ni kubwa, ambayo inakuwa, ina ubora, ina utulivu, inategemea sana aina ya wateja ambao unataka kufanya nao kazi. Kwa unapojikuta na wateja wengi wa aina hii, wateja ambao hawajali, wateja ambao ni road, yani wanakusumbua, walipi, yani hawana utulivu, kitu kizuri kufanya ni kuachana nao. Ndio nakwambia wateja achana nao, wafukuze. Usifukuze kwa ubaya, waambie kwamba wataweza kuhudumia tena kuanzia sasa, basi unaweza kaendelea na huduma sehemu nyingine. Lengo ni wewe uweke nguvu zako kwenye wateja ambao ni bora sana. Wewe lengo lako ni kutafuta wateja ambao ni bora sana. Na hili muhimu ulifanye kwa sababu itakusukuma wewe utafute wateja wengine wapya. Mara nyingi sana tunabweteka na wateja wale wale ambao tunao, kwa sababu tunaona wateja wapo, nauza, na shida gani basi. Lakini unakaa na wateja ambao sasa wanakusumbua na huna cha kuwafanya kwa sababu unawategemea sana. Ukitafuta wateja wengi wapya tarajiwa, ukawa na wateja wengi wapya ambao unawahudumia, wakikusumbua wachache, hauna shida kuachana nao kwa sababu unajua na wateja wengine wengi ambao wanawafanyia kazi. Lakini wakati mwingine unaweza ukamtoa mteja akagundua kwamba pale nilikosea kweli, nahitaji ile huduma yule mtu, anahitaji ile bidhaa yake, basi akarudi akaomba, basi ukamwelekeza kwamba kuanzia sasa nategemea nikuhudumie 1 2 3, nitakupa 1 2 3 na wewe utalipa 1 2 3, twende kwa namna hii. Mteja akishukuru basi anakwenda, akiridhia hilo basi anakwenda na mnakwenda pamoja vizuri sana. Lengo ni wewe utoe thamani kwa mteja, lakini mteja naye aione thamani naye aithamini. Biashara sio upande mmoja, biashara sio, biashara ni biashara, biashara ni uchumi, biashara ni thamani. Kama mteja anaona kwamba pale thamani, ana haki ya kwenda sehemu nyingine kupata thamani. Kama wewe mfanyabiashara unaona mteja hakuelewi au haridhishi, una haki ya kumwambia siwezi kukuhudumia. Biashara sio dini kwamba ubague. Biashara sio serikali kwamba waseme na haki natakiwa nipewe huduma hapa. Biashara ni kwamba kama nililipa nitakupa thamani, na kama sitaki thamani yako sitapokea fedha yako. Basi tunakubaliana na mambo yanakwenda. Rafiki yangu, nataka ujenge biashara ambayo ni bora sana. Nataka ujenge biashara ambayo utafurahia kuifanya. Nataka ujenge biashara ambayo utasimama imara kuifanya na utaifanya kwa miaka 50, 100, 200 ijayo na familia yako itafanya biashara. Hautajenga biashara aina hiyo kama unategemea kwa watu wachache ambao wanaisumbua biashara na wanaitikisa biashara. Jenga biashara imara, jenga wateja wazuri, wape huduma bora, wafurahie na waendelee kunufaika na biashara.
Fanya hayo rafiki yangu, utaweza kujenga biashara ambayo ni bora na yenye mafanikio makubwa sana. Karibu kwa mafunzo ya mauzo, karibu kwa ushauri wa biashara, karibu kwa kupata vitabu. Tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170 na utaweza kupata vitabu na huduma nyingine nzuri ambazo nazitoa. Asante, nikutakie kila la heri.